Naona baba mzee ni umekuwa amenona kabisa, sura yake iko mzuri.
Nishukuru Mungu siku ya leo juu maana shemeji ameingia.
Wanaendanga, si wanaendanga, unatoka hapa unaenda Naivasha.
Mimi naitwa Joseph Kiptono Mutai, mimi natoka upande wa Olpargon. Nilikuja hapa 2021 hadi saa hii sasa nimebarikiwa, sasa niende nitumikie watoto wangu. Kwa hiyo muda yote mimi nashukuru tena jela, hii jela yetu kwa sababu amenilinda mpaka saa hizi. Hakuna makosa yote. Kazi yenye nitaenda fanyia watoto wangu sasa ni kufanyia kazi yenye ilikuwa mimi nafanyanga kila siku. Mimi nilikuwa mtu ya mechanic na ndio mimi naenda endelea tena na hiyo kazi. Watoto wangu wako shule, wako secondary, hata saa hii wengine wako Kiondoni. Mimi nafurahia tena inakuta maneno mazuri tena huko nyumbani, kwa sababu huko tu ni maneno ya shule. Sasa shule nataka tena pesa saa hii. Sasa mimi nashukuru Mungu kwa sababu amenitolea. Niliandika appeal kwa ile kesi niliwekewa, koti akaamua sasa wewe uko na uhuru muende nyumbani. Nilikuja sasa hapa 2021 tarehe 20 January tarehe 29 kwa makosa yenye ilikuwa natokea tarehe 25 saa 1 hivi, ilikuwa saa 1:30. Mahali nilikuwa siku hiyo hatukukuwa nyumbani, ni watu tu ndio aliwaambia mimi kuna watu walikuwa wanapiga nduru kwako. Nikaenda sasa kuzuia hizo maneno kwa nyumba yangu. Hiyo maneno sasa akaanza sasa kuleta mimi mpaka hapa, ati aliribiwa na ilikuwa na kwa nyumba yangu, ilikuwa napiga nduru. Hata mimi sikukuwa hapo, ilikuwa mimi nafanya kazi mahali ilikuwa mimi nafanyanga. Mpaka na watu walikuwa wanasema sasa kuna maneno natendeka huko kwako. Nikatoka tu hivi kweli mimi nasikia ni kwangu kweli. Nikakimbia sasa, hata kijana yenye nilinunulia hapo nini nyama, nikakuta hata yeye nakimbia. Sasa hata kama angeshika kijana wangu ilikuwa afadhali, lakini angeshika mimi na mimi ilikuwa mtu wa nyuma. Kama angeshika kijana ilikuwa afadhali, kwa sababu ningeuliza hata kijana ama ulikuta hii maneno ukaendelea hata na yeye. Nikaona sasa wakati alifunga mimi hiyo miaka 15, nikaona sasa hii ni maneno, sikubali hiyo maneno kwa sababu alijiwekea tu hiyo maneno. Nilikataa, nikaandika appeal mpaka jana sasa nikapata huru sasa. Hata nilikuwa mgeni tena hapo. Nilikuwa mimi naona tu akipita pita tu hivi kwa sababu mimi naishi nini? Mimi naishi njiani. Nyumba yangu ndio hii, njia ni hiyo. Nyumba yangu sasa napita tena kwa hiyo njia. Wakati sasa naenda hivi, nilikuwa mimi naangalia tu sikujua ni ya wapi. Wakati hii maneno natokea hivi, nikajua sasa kumbe yeye ni ndugu ya mtu fulani. Ni dada ya mtu fulani. Naitwa Hilary. Sikujua wakati ilikuwa mimi naangalia, ilikuwa mimi naangalia tu akienda tu. Ilikuwa watu wengi ndio ilikuwa naita mimi. Kwa sababu nilikuwa tu mahali, ilikuwa kuna mahali ilikuwa mimi na nini? Ilikuwa mimi naendelea kukula chips kwa mahali. Nikastukia sasa kuna watu na jina yangu sana sana na huko naitwa Tamu.
Hata watoto wadogo hivi unauliza sasa kwa Tamo ni wapi hapa, anaonyesha wewe ni huko. Watu wakasema sasa wapi Tamo, maana kuna watu napiga nduru huko kwako. Nikatoka hivi nikasikia tu ni kwangu kweli. Nikaanza sasa kukimbia, ilikuwa mimi nafikiri sasa lazima ni vijana ndio anaanza sasa vita nyumbani. Nikaenda nikakuta sasa ni maneno mengine. Hata huyu hakurebiwa vile ilikuwa naongea. Kijana yenye kuna kijana ingine yenye ilikuwa napiga yeye. Na ilikuwa napiga tu alitoa miti kwa fence yangu akapiga sasa hapa. Sasa huyo kijana alitoroka wiki 2 akarudi tena kwao. Badala hawa sasa ashike, akawacha tena na ako kwa boma. Anaishi tu ba nini, nyumba ya mama ya kijana ni kama kwa hii gari hii. Mwenye sasa huyu mahali huyu dada huyu Hillary, nyumba ya Hillary ni hapa kama hapa tu. Ukitupa sasa hata viatu hivi anaingia kwa mama ya huyu kijana. Na alirudi akakaa na hawa. Badala ashike akuja atoe hata nini, anatembea tena na yeye. Hivyo tu ndio niliona sasa hata alifanya makosa kwa sababu angeshika sasa yule kijana akuja aseme ukweli kama sisi tulikuwa kwa hiyo maneno. Wakati nilifika sasa pale pale nikakuta tu wa mama wengi hapa na watoto. Hata hii kesi hata watoto afadhali ilikuwa anafanya hii kesi kwa sababu nilikuta watoto na wamama. Huyu dada ya huyu Hillary sasa, huyu mwenye ilikuwa nashika sisi, nilikuwa 10 meter kuanzia mahali nilipata wamama. Hawa sasa akauliza sasa unapiga nduru kwa nini? Akaambia sasa, yeye akanyamaza tu. Yeye ilikuwa anapiga tu nduru tu. Mpaka watu naambia sasa, kwa sababu useme sasa kitu yenye anatendeka, wacha sasa tupige yeye. Nikakimbia sasa nikaambia sasa kila mtu asiguse. Watu wakaenda, akawacha yeye akaenda.
Kumaanisha wewe ulikuwa umemsaidia ule
Mimi nilikuwa msaidizi sasa. Nikikaa kama karibu mwaka 4. Hata saa hii sina wakati yeye alifunga sisi, alijaribu tena kuja ku withdraw hii kesi. Koti akakataa. Yeye alijaribu tena kutoa hii kesi, withdraw hii kesi, koti wakakataa. Wakarudi tu hivyo hivyo tu. Hata saa hii sina maneno na yeye. Sina maneno na yeye kwa sababu hata mimi nashukuru yeye kwa sababu wakati nilifika hapa sasa nilikuja tena kujua Swahili hapa. Sikujua hata Swahili hata moja. Hata saa hii nimejaribu hata nimepata hata jasho kwa hii ndio inaongea tu kidogo.
Wewe usijaribu.
Tai kongoi.
Karibu Karibu.
Tai kongoi we. Tai kongoi we kwandanyo, tai kongoi we. Tai kongoi kwandanyo, tai kongoi we. Tai kongoi nebo man, tai kongoi we. Tai kongoi we kwandanyo, tai kongoi we. Tai kongoi kwandanyo, tai kongoi we. Tenga tamromiot we kwandanyo, tai kongoi we. Tai kongoi kwandanyo, tai kongoi we. Tai kongoi we kwandanyo, tai kongoi we. Tai kongoi kwandanyo, tai kongoi we. Ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betut en sobenyon, ni ko betut age we. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel.
Green.
Tugul koimukakse en kayanet. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betutab sarunet, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betutab katyaget, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betutab sarunet, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betutab katyaget, ni ko betut ne lel. Taekyok ni ko betut age we. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betutab sarunet, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel. Ni ko betutab katyaget, ni ko betut ne lel. Ni ko betut age we, ni ko betut ne lel.
Kuanzia saa hii mi nafurahi sana kwa sababu nimekuta watu wa jirani yangu wako kwa furaha mzuri. Nimefurahi hata sijui hata niseme nini.
So uko nyumbani sasa?
Nimefurahi sana, niko nyumbani kwangu kabisa.
Okay.
Asante sana kabisa. Nimeshukuru kabisa. Watoto wangu wote, watu wa jirani amenifurahia hata mpaka hata nashindwa sijui hata niseme namna gani nini. Asante sana kabisa.
Nyumbani unaona iko aje?
Nyumbani wako mzuri.
Kulingana na siku ile ulikuwa hapa.
Wako mzuri kabisa.
Area
imebadilika kidogo.
Imebadilika tu kidogo, ni sawa tu kabisa, hakuna neno.
Okay.
Mimi nafurahia kabisa kwa sababu sasa mimi naona sasa chakula ndio hii. Najua kitu mbaya ni njaa nini. Mimi nafurahia kabisa.
Jina langu naitwa Daisy Mutai. Na furaha sana hata kwa wageni, mzee yangu, mimi na furaha sana. Hiyo miaka amekuwa sio mzuri sana kwa sababu mzee aliwacha sisi. Ng'o netoreton? Ngonyo chito newolu en Kiswahili. Amekuwa mbaya sana kwa sababu ukiishi bila baba ya watoto ni mbaya sana. Nang'ang'ana sana kabisa na maisha. Watoto wako hapa, kazi yote, hata shamba, hata nini. Ng'ang'ana kabisa. Sasa mimi nashukuru Mungu leo kwa sababu ametenda mema sana. Asante sana, mzee amefika nyumbani. Karibu sana. Karibu sana na wageni. Hapa ni nyumbani. Naona sasa mzee nimekuwa amenona kabisa, sura yake iko mzuri.
Nishukuru Mungu siku ya leo juu maana shemeji ameingia. Ni jana tulipigiwa simu lakini hatukubali. Lakini Mungu ametutendea. Mimi naambia shemeji karibu. Itagat kabisa. Ibelisie Jehova.
Ako marue Mungu nebo chi, ako maname ng'wonet ele mami korotik. Kongoi Bomuru, ak kongoi biikab kokwet chekobwan tugul ketach Bomuru. Matinye ng'al chechang. Karibu.
Kwa majina mi naitwa Wilson Koech. Ak amwoe kityo alelen kongoi amun en betuni. Kimwoe Kiswahili zaidi? Wacha nijaribu. Tunakurudishia Mungu asante kwa vile amefanya. Na tumekuwa tukiomba kila mara, kila siku, kila wiki, huyu afunguliwe kwa sababu tulihitaji kabisa na tulitumana watu ya serikali wakuje kuanzia nyumbani kuchunguza hii ilikuwa iko kweli ama kufunga mtu wakati huu ni kufunga tu. Si huyu hakufanya vile iliandikwa. Lakini kwa sababu ya maneno ile ilienda, akaenda na hiyo siku, mabadiliko imeenda chini kidogo nyumbani. Kwa sababu watoto walikuwa wanahitaji yeye kwa masomo na kwa kazi na maendeleo ingine yote. Na sisi kama kijiji, hata na sisi tulikuwa naendelea na yeye vizuri kwa kijiji. Mahali tumepiga sio mbaya sana, ingawa tulihuzunishwa sana na hii maneno. Haikufanyika vile kabisa. Lakini tulifuatilia kwa sababu ya vile ilitendeka, si ikafanyika namna hiyo. Asante kwa sababu Mungu amefungua yeye. Haiwezi kwa ile imepita, si imepita tu. Hata tushukuru Mungu aanze na sisi sasa. Kazi tuanze pamoja. Lakini mi nafikiri tutasahau ile imepita. Na tuambie wale walipanga, wasomeane na hao. Ili maneno tuendelee mbele. Kwa sababu tunajua lazima ulimwengu, lazima iko majaribio. Na mtu haiwezi jaribiwa kwa ile uwezo hakuna naye. Anajaribiwa, lakini itawezekana kama leo ifunguliwe.